Sema kumechemka, kumechemka na kukachemka baada ya Larry Madowo kutoa ripoti kamili kwa CNN on what happened to Tanzanians. Kile ambacho kilifanyikia Watanzania kimeweza kuwekwa wazi na Larry Madowo jana. Sasa hivi kuna ripoti ambayo imepokelewa kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan, ripoti ambayo ni message ndogo lakini kuna ujumbe mzito tena mbaya. Inasema hivi: kuna mambo mengi yenye nataka kukuambia, lakini kabla hatujaingia hapo, anasema hivi, huyu kijana anaitwa Larry Madowo kutoka Kenya anayefanya na CNN akikanyaga Tanzania ashikwe na ashtakiwe kwa uhaini na uchochezi. Amechafua sifa ya Tanzania, watu walikufa 20 na yeye anasema 2,000. Hata by the way, Mama Samia anafaa kuambiwa pole kwa sababu amesaidiwa sana. Larry Madowo kusema watu waliokufa ni 2,000, that is a very good, that is a favor ambaye amefanyia Mama Samia. Watu waliokufa ni 10,000 na zaidi. Larry Madowo, unafaa urudi tena Tanzania vizuri, ufanye research vizuri, ulete watu 10,000 waliokufa, ndio tuone huyu mama dikteta Mama Samia Suluhu Hassan atafanya nini. Anyway, sasa hivi imekaa it's as if kumekuwa na vita kati ya CNN na Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi niliwaambia sasa hivi mahali imefika, Mama Samia Suluhu Hassan hakuna mahali anaweza epa, hakuna kile kitu ambacho anaweza akafanya kikaonekana ni tofauti, kwa sababu kila mbinu aliyetaka kuifanya kuficha ukweli wa kile chenye kilifanyika Tanzania, kila kitu iko nje, kila kitu imetoka nje. Sasa yuko anaumwa na tumbo, anasaraka, anakimbia kimbia hapa, yani ajielewielewi afanye nini. Ndio maana anasema eti Larry Madowo amewaharibia jina, amechafua sifa ya Tanzania. Larry Madowo hajaharibu sifa already, sifa ya Tanzania ilikuwa imeharibika, na ndio maana nikawaambia sasa hivi hata Amerika juzi walikuwa wamekaa kwa bunge yao wakapiga kura, wakainua mikono ya kusema Tanzania isipokee msaada wowote. Sasa ni Larry Madowo alienda kuambia Tanzania wakae, yani Amerika wakae kwa kikao, wadiscuss, waseme hali ya Tanzania ni mbaya, watalii msiende huko, hali ya Tanzania ni mbaya, hakuna kupea misaada watu ambao wanaenda kuchafua pesa yetu. Ni Larry Madowo alifanya hiyo yote? Mama Samia, wake up! Mama Samia anafaa aamuke kutoka kwa usingizi ambayo yuko ndani, maana kile ambacho kilifanyika tumeweza kukiona everything. Hospitali ya Mwananyamala ambayo Larry Madowo ameweza kuconfirm ni hospitali hiyo, mochari imejaa, miili imerundikana kwa sakafu. That is an hospital ya Larry Madowo ameweza kutoa kila kitu Mwananyamala, na amesema ukweli. Serikali ilikuwa inataka kusema hiyo sio hospitali, hizo picha zimetengenezwa na AI, lakini ukweli umetokelezea. Sasa Mama Samia anasikia tu tumbo inamkereketa tu, tumbo inamuuma, anasikia kwenda chooni kuuliza kila wakati, na ndiye anakaa kusema sema maneno kama haya. Sasa kile kitu ambacho kiko, vita imeanza, vita imeanza upya. Kuna watu, baadhi ya watu hapa naenda kukuonyesha, waliweza kumpongeza Larry Madowo kwa kile kitu ambacho alikifanya, to a point wakatengeneza WhatsApp group, wakawa wanafurahia, wanasema sasa profile picture zetu kila mtu aweke picha ya Larry Madowo, and they did that. Unaweza ukaona hapa.
They did that. Kila mtu akaweka profile picture ya Larry Madowo ina sign ya kumpongeza kwa ule ukweli ambao ameweza kuleta nje. Because many Tanzanians hawana ile freedom ya kuzungumza kile kitu ambacho kinaendelea. Wanapopata mtu ambaye anazungumza on their behalf, they are very happy. Lakini hiyo raha yao wengi imewatumbukisha kwenye kaburi. Maana Mama Samia hataki kuona kitu kama hiyo kikifanyika. Ndio maana pia kuna maagents hapo nje, hapo nje, hapa hapa hapa. Wanaangalia nyinyi mnafurahikia kile ambacho Larry Madowo amefanya, mnashikwa, weko ndani, wengine wakitekwa, wakipotezwa, wengine kesi ni uhaini. Kama vile tumeona tangu mwanzo Tanzania, ukishikwa kesi uhaini. The same way Mama Samia ameshasema Larry Madowo apatikane, akishikwa aripotiwe kwa kesi ya uhaini. Kwanza kile kitu ambacho kinauma Mama Samia, Larry Madowo ni Mkenya, na ndio manake katika ujumbe wake alisema hakukosa kusema jina Kenya, eti huyo Larry Madowo wa Kenya ambaye anafanya kazi na CNN. Yaani hii Kenya sijui ilifanyia nini Mama Suluhu Samia. Hapendi kuona Wakenya. Na ndio maana tangu mwanzo alisema waliokuja kuandamana ni viumbe waliotoka nchini Kenya. Lakini baadaye alipoona mambo yamemsonga kabisa, mambo kitumbua kimemuingia mchangani, akaamua kusema walisikwa na mkombo sijui nini, walifuata tu. Na tena akatoka hapo akaanza kusema oh, walilipwa ndio wakaenda kuandamana. Bado mambo ni mengi. Sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan anatazamia kwenda ICC. Maana hata wale wenye hawakuwa wanaelewa ni nini kilikuwa kinafanyika, saa hii kimeelezewa kwa undani, kila mtu ameelewa. Wamama wako hapa nje wanalia, wanataka miili yao, miili ya wapendo wao, angalau waende kuzika, lakini haipatikani. Kisha na maana Mama Samia Suluhu Hassan alipea maaskari wake amuru, wakayabeba ile miili yote, wakashika kwa kaburi la pamoja, tena kaburi la sahau. Lakini yote hayo tunafurahia, manake Larry Madowo ameweza kutoa evidence of everything, mpaka the places ambazo walienda kuzika hao watu zimejulikana. Sasa wacha niwaambie kila kitu ambacho iko wa Tanzania. Mko mmejiandaa tarehe 9 Disemba kwenda barabarani. Mimi niko na ujumbe mmoja kwenu. Kama vile tumeangalia, tumeona mambo ya kiprogress mpaka sasa hivi. Hakuna askari atakayeenda kuua tena. Kwa nini nasema hivyo? Macho ya dunia mzima yako Tanzania. Mitandao ikisimwa, iko mitandao yenye nimesikia ya siri ambayo already imesha drop katika taifa la Tanzania. Kila kitu ambacho kinafanyika kitakuwa kinapeperushwa moja kwa moja. Watu tutakuwa tunashuhudia na tunaona chenye kinafanyika. So kama wewe umejiandaa that hiyo ndio siku unaweza ukakimbia barabarani ukaenda kuharibu mali ya watu, sahau. Utakuwa unaonekana na utakipata cha mtema kuni. Beba bango lako, ingia kwa street. Make sure unaimba wimbo, make sure unasema Samia must go, ikiwezekana enda mpaka bunge, Ikulu, na mumutoe Samia hapo ndani bila kumpiga, bila kufanya purukusani, lakini cha muhimu ni you make sure Samia ameondoka Hiyo kiti, na akiondoka hivi, barabara ni nyeupe mpaka ICC. Barabara ni nyeupe, aende ICC, aenda kujibu mashtaka ya kuua watu zaidi ya 10,000. Wachana na hiyo favor Larry Madowo amemfanyia ya kusema watu zaidi ya 2,000, halafu yeye anaanza kulalamika, anasema watu ni 2,000, 2,000. Hata ile miili yenyewe ilikuwa kwa mochari, na hiyo sio hospitali moja, hospitali ni nyingi, nyingine huko kwa vijiji, kila mahali, kila mahali, kwani hatukuona? Anyway, Mungu atulinde, Mungu alinde Tanzania. My good people, subscribe kwenye YouTube channel, like hii video ifikie watu waweze kujua ni nini ambacho kinafanyika.